Gonga.
Eh?
Hivi umeshaenda kwa nani? Hivi nasikia kuna hii tarehe 19 pale. Kwa jamaa yako pale.
Yani kwa Kingidani.
Eh.
Yani kama kawaida tu.
Eh.
Yani Mungu akipenda.
Mm.
Mbona patakuwa patoshi. Yani kwamba wewe mtu anakutarajia, yani kwamba pengine kila kitu kiende sawa.
Eh.
Yani
Sasa ungenipa kazi ya UMC.
Yani hiyo halina shaka, yani kwamba yani haina shida, yani
Eh. Eh? Ongea naye sasa. Ah!
Niambie bwana.
Movix.
Nipo bwana.
Naona umenunua pikipiki.
maisha
Eh?
Hamna bwana, nimenunua nitapata hela wapi ndugu yangu ya kununua?
Eh. Ni ya nani sasa? Au ndio unakuwa bodaboda siku hizi?
Nimeanza kufanya mimi kazi hii bwana.
Oya. Suzi bodaboda?
Maka nimeona sasa. Haya mambo watu wanapiga kahera, watu wanapiga kahera, sisi tumezubaa hapa.
Eh?
kwa kweli sio siri.
Mambo vipi lakini?
Ni habari za siku bwana.
Bwana
Ni salama ise.
Mambo yanasemaje bwana?
safi bwana. Tunashukuru Mungu.
Uko vizuri?
Ai bwana.
Eh?
Eh?
Nikasema na mimi nianze bwana. Paka nani Christmas inafika.
Eh.
Kahera ninako.
Niambie mpaka asubuhi mpaka sasa hivi una shilingi ngapi?
Sawa.
Eh.
Na kahera bwana.
Eh. Shilingi ngapi?
Na ka 18 sasa hivi.
Acha basi.
Ka 18 kabisa.
Na bosi unampa shilingi ngapi?
Bosi yeye ni 7,000 kwa siku.
7,000 kwa siku. Eh, kama kanalipa.
Ka 18.
Leseni unayo? Leseni.
Mimi nilijua ya kwako
Nini leseni?
Eh.
Nani pale dukani?
Leseni ya kuendesha pikipiki unayo?
leseni yani ya kuendeshea
Leseni paka gari, sio peke peke hiyo ni free.
Chombo cha moto chochote lazima una leseni.
chochote.
Ba.
Eh.
Wewe paka gari nani gonga?
Wewe mama Kotecha kila siku anatuita kwenye semina kule kutuambia kwamba kila mtu anatakiwa awe na leseni hasa vyombo vya moto na watembeaji wa barabarani.
Eh. Wewe unakona, wewe una bima, wewe una leseni, una fire extinguisher, unaifahamu nini inaitwaje?
Sasa nafa fire extinguisher ile naijua. Si vya kuzimia moto.
Unaifahamu ni ya nini?
Sasa hapo unaweka wapi?
Sasa unaifunga hapo kwenye shock up.
Unatembea umekifunga kwa nyuma.
Eh.
Umekifunga kwa nyuma.
Ndio maana yake.
Ikitokea shoti
Yaani vitu vya msingi sana kwa sababu sisi
tuachane na hayo.
Pikipiki wewe mambo ya michanga unazimisha na mchanga.
Tuachane hivi wewe. Si unajua nani? Wewe jamaa yako yule ndugu yako yule.
Nani?
Yule Ndeka.
Yule bwana wa nani wa hapa nani hapa nani? Nani hapa?
Sinuka si ni Sinuka yule, ni Sinuka yule bwana.
Yule yuko nani hapa Ilagala.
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 Basi huyo huyo. Unajua jamaa anauguliwa.
Wewe.
Si unafahamu taarifa hiyo tulienda wote jana.
Yaani kwa kweli
Mimi nimesikia kwamba bana Ndeka anauguza.
Eh? Eh. Eh, anauguza.
Lakini sasa mimi jamaa langu nikasema ngoja nipige pige ka trip.
Mm.
Na nikipata chochote niende pale nimnunulie hata mgonjwa tikiti maji, watermelon.
Wewe hamna haja.
yule ni kwenda kumpa moyo.
Cha msingi wewe nenda. Nenda kampe moyo.
Yaani yule
Kweli.
Pale
anahitajika
Eh?
anahitajika apewe moyo yule.
anaumwa nini?
Mm. Mtoto wake anaumwa.
Kwa hali yuko pekee hii, yani mtoto yule.
Mtoto wake anaumwa.
Yaani kama Waarabu wanasema sakalali mauti.
Tatizo gani?
Yaani ahela yupo duniani anatafutwa.
Mm. Mm.
Kwa kweli anatakiwa apewe moyo.
Ase we jamaa, yule jamaa ni ndugu yako,
Nenda kampe moyo
Ana
umetoka sehemu moja.
kweli.
tatizo gani?
Nenda kampe moyo.
Ana tatizo gani?
Wewe haya maswali.
Ni familia tu, yaani kwa kweli anaumwa.
Anaumwa.
Sasa yeye anaumwa nini?
Yule anaumwa moyo, ana ugonjwa wa moyo yule.
Yaani unisumbua moyo. Yaani yule anaumwa ugonjwa moyo. Yaani kwa kweli.
Mtoto anaumwa. Mm.
Yaani kwa kweli mpaka mtu kikaa ukifikiri ukiangalia yule. Jamani kwa kweli.
Ni hivi. Wewe ndugu yake, acha sio matikiti maji, sio mananasi, achana nayo. Nenda kampe moyo.
Nenda kampe moyo.
Hata kikuona wewe ndugu yake atafurahi.
Atafurahi sana. Yaani kwa kweli, yaani katika watu mgonjwa yule mpaka anasema, jamani Mubimba, jamani
Wewe anaumwa moyo.
Mm.
Mubimba, haji kutupa moyo.
Mm.
Haji kutupa moyo, yaani analalamika. Hata kama kifikia Mungu akaamua kunichokoa, yaani wewe lawama unakuwa nayo ya kumbe kwamba wewe hujaenda kuwapa moyo.
Tena kama leo jana. Mm, kweli. Hebu nenda bana.
Unajua Ndeka bana ashanisaidia vitu vingi.
Eh, nenda basi.
Kampe moyo bwana.
Unajua hata yule mke niliyooa yule.
Kampe moyo.
Yule bi mkubwa.
Eh.
Na yule bi mdogo. Yes ndo alinifanya, yeye ndo alifanya mpango.
Ah, yule mweupe mweupe. Acha, yule mweupe.
Paka ndogwa.
Adeja.
Ah ah.
Adeja.
Bi mdogo, yule si bi mkubwa.
Kumbe una wawili.
Eh, ana wawili.
Watatu sasa hivi.
Eh, sasa huyo bi mdogo ndiye ungeenda naye.
Najitahidi. Boda boda kumbe inalipa. Unaweza kumiliki.
Watatu.
Wewe ndio ungeenda naye sasa huyo.
Niko vizuri eh.
Ungeenda naye huyo bi mdogo. Sasa kufanya mchakato.
Sasa yani nakwambia hivi kila kitu paka unaona pale nilipo nani hapa ambapo napoishi kiwanja alinipa yeye.
Ulivyojenga. Eh. Ndeka. Sasa unashinda kwenda kumpa moyo rafiki yako.
Yaani hebu fanya hilo.
Hebu nenda bwana.
Wewe fanya hilo.
Nenda.
Sisi yani muda wote sisi tunakwenda tunarudi. Lakini tu mgonjwa mpaka kauli yake mgonjwa ni
Sawa. Sasa mimi ngoja niende.
Nenda. Unaenda sasa hivi? Nenda. Kama mtu kakupa kiwanja na nyumba.
ni vitu kibinadamu, yani natakiwa lazima ulipe fadhila kwa kile, hata kama kawa kidogo, lakini bado
Ah.
Hili swala.
Mimi kwa kweli Ndeka.
yeye atakuwa na thamani kumbe kujua kwamba kwa huyo ni mwenyewe huyo.
Ndeka ambaye nifanyia alishani mimi alinipaka gesi. Ndeka na roho nzuri.
Sana.
Sasa kwenda ngoja niende nikampe moyo.
Sasa mbona unataka kulia vipi?
Niko vizuri, nitakulia wapi na wewe naye bana, nitakulia wapi?
Nenda sasa. Ah, unaona umejifunza hivi vipi ngasema nini sasa?
Hamna.
Kweli wewe
Huyo tatizo la moyo, ana tatizo la moyo.
Mtoto wake moyo.
fanya hivyo. Sisi tumekwenda tumerudi, lakini yeye analalamika na wewe. Bwana papa Mvimba hajaja kunipa moyo.
Mbona Mubimba achi kunipa moyo?
Lazima tukueleze. Na mimi kwa kama bahati, maana huwa mna kesho usiku.
Anakesha.
Acha niende sasa kama nani?
Na hii kazi ya bodaboda.
Pikipiki. Sasa pikipiki.
Eh.
Hakikisha mama Njerekera asifahamu kama nilikuwa na pikipiki.
Esi ya kwako.
Sasa ya kwako?
Si ndio ya kwangu sasa.
Nenda nayo inakurahisishia kwenda. Yaani inakurahisishia kufika kwa sababu ukiwa na pikipiki unafika mapema.
Eh.
Kwa maana ipi? Kwamba mama Njerekera kwamba wazo lako ni nini?
Wewe ungeenda nayo wewe.
Atachukua nani mimi mdogo.
Atachukua bi ndogo kwa vipi? Yaani kivipi?
Pikipiki hii. Basi sawa.
Kwa hiyo pikipiki wewe nenda nayo haraka haraka.
Wewe nenda tu kwa sababu unapokwenda nayo inakuwa rahisi na
Unajua mambo ya kufahamiana fahamiana. Mambo yanaleta shida sana.
shida nini sasa? Sasa umesema wewe umekusaidia mengi.
Alivyo mfupi na hiyo pikipiki.
Yaani mimi nili hapa kazi ya pikipiki siwezi kufanya na mambo mawili. Unampakia abiria afu njia ya road afu amekaa nyuma yenu anakukumbatia abiria anakukumbatia. Na afadhali wabebe watu wakakandaziwa huku pwani kwa barabara. Ukiwabeba wa pwani kule amevaa nsoli. Alafu ndo mashimo mule, yani unaye tu. Acha tu. Ukianguka bodi mwili wako. Yaani kwa kweli hapana. Alafu njia sasa alafu road anakukumbatia hivi.
Fanya.
Ndio anaruka tu. Yaani anakuzungusha yani we kazi ya bodaboda hapana lawama tu. Tuache tu bora tulime.
Kwa hiyo tarehe 19 kwa hiyo kazi nini nayo?
19 kama kawaida. Yaani patawaka Kingidani.
Eh.
Patawaka.
Sawa.
Hata kadogo pengine nilikuwa natamani kadogo Masai kale kangekuja pale.
Ile saizi 12.
Kanapenda kula, kanapenda kula pale.
Hapo kweli sasa acha huyo.
Pana nchale pale.
Aji na aji.
Haji kasema. Yule sasa tatizo atakuja kuharibu taratibu.
Hamna bwana.
Achelewe, unaweza kukuta naondoka na wageni rasmi wale na yeye anajifanya mgeni rasmi. Haya.
Basi sawa. Mimi ngoja niende kwa mzee sasa baada yetu.
Haya bwana.
Haya. Kwa John tena tukajamaa tukamcheck tena.
Haina shida.
Eh.
Sasa hiyo uliyovaa ya kike ya kiume?
Najua mwenyewe.